Naam, hao ni vijana wa jeshi la polisi wanaolinda hapa katika miundombinu ya gesi asilia katika eneo hili la Mnazibay hapa Msimbati, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wakionyesha hamasa mbele ya kamishna wa polisi wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi nchini ACP Awadhi Juma Haji, ambaye ametembelea katika eneo hili kuona miundombinu hii namna ambavyo inalindwa na kuzungumza na askari hawa, lakini kubwa zaidi akisisitiza juu ya kuongeza umakini katika kulinda miundombinu hii pamoja na kuwaonya baadhi ya watu ambao wana viashiria vya kufanya uhalifu.
Lakini pia kwa kufahamu maeneo haya yana viashiria vya uhalifu wa baadhi ya watu ambao sio wazuri sana. Nafikiri sote tunafahamu. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, lazima tuendelee kuhakikisha kwamba viashiria hivyo vya kiuhalifu ambao sio wa kawaida viweze kuendelea kudhibitiwa kama ambavyo tunafanya sasa.
Katika ziara yake amefika katika kiwanda cha kuchakata gesi asilia cha Madimba hapa halmashauri ya wilaya ya Mtwara kujionea miundombinu hii, lakini baada ya ukaguzi wake na kuzungumza na askari wa ulinzi wa eneo hili, na hii ndiyo kauli yake.
Nichukue nafasi hii pia kuhakikishia kwamba wafanyakazi wa TPDC pamoja na wengineo wanaojishughulisha na shughuli za uzalishaji wa gesi na wananchi kwa ujumla waliopo katika maeneo haya miundombinu ilikopita, kwamba usalama upo wa kutosha, na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tupo macho masaa yote 24 katika kipindi chote cha siku zote.
Tangia tumeanza hii shughuli za uzalishaji, usafirishaji na usambazaji, hakuna matukio makubwa ambayo yameshawahi kuripotiwa. Na kama kuna viashiria vidogo vidogo tumekuwa tukishirikiana na jeshi la polisi na wameweza kudhibiti, na kuna baadhi ambao walitaka kujihusisha waliweza kukamatwa na kushughulikia kwa mujibu wa sheria.
Hivyo ndivyo kamishna wa polisi wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi nchini ACP Awadhi Juma Haji anavyohitimisha ziara yake ya kutembelea miundombinu ya gesi hapa mkoani Mtwara.